Sasa hizi ndugu zangu, haya yote tuliyasema, tuliyaongea, tukasema dunia ya leo ukiua watu utoboi. Samia kwenda kwa Putin ameweka historia kwenye nchi ya Tanzania, haijawahi kutokea. Haya yote tuliyasema. Sasa nikaa najiuliza, unajua ana hiyo ndege ya Tanzania haiwezi kutua popote zaidi ya kutua China. Kwenye anga la Europe hapa wanamalizana naye haraka sana. Kazi kweli kweli. Tuendelee. Hatuna huruma na mtu muuaji, kiukweli. Muuaji anabaki kuwa muuaji. Hatuna huruma na muuaji. Wakati tunaongea ya mambo, watu walikuwa nafikiri tunafanya mchezo mzaa. Ukiua watu kitakukuta kama kinachomkuta Samia. Utakuwa na rafiki, utakuwa na mtu yoyote zaidi ya watu wadogo. Marekani wanaenda kuweka kupitisha sasa, na wenyewe wanaenda kubana. Mmesikia bunge la Europe na wenyewe limeweka mkazo, ipitia sheria kabisa kufungia Tanzania misaada tena hakuna. Sasa unajua hii ina maana gani? Hii ina maana hata Tanzania baadaye, unaona swala hili huwa watu wanalichukulia, wanaona ni kama ni swala la kitoto. Tanzania hata wakija siku nyingine wakasema sasa mambo yamekuwa vizuri, kuja kuiondoa hiyo bani inayowekwa itawalamba na watu wengine ambao hawakuwemo. Tunajiweka kwenye mazingira magumu sana, watu hawaelewi maana ya hii. Tunajiingiza kwenye mazingira magumu sana. Nilikuwa nasoma hapo. Nilikuwa nasoma hapo. Tunajiingiza kwenye mazingira magumu sana kama nchi. Kuanzia sasa hivi, chukua hii ninachokwambia. Saa yoyote Samia ananyakuliwa. Saa yoyote Samia atanyakuliwa, rafiki yangu. Mimi naichukua kwenda kwa Putin kama kwenda kuomba hifadhi ya kujificha na mwanae Abduli. Bwana, saa yoyote tunaweza kunyakuliwa tukija hapa tuhifadhi, tufiche, mambo yameshakuwa tete. Na kitendo cha yeye kwenda Urusi kimeshindilia msumari ambao tumekuwa tukisema. Dunia yote imeona kwamba huyu kumbe huyu sasa macho yanakuja kodo hiyo. Samia Suluhu Hassan, hii ngoma inakulamba vibaya sana. Wewe si uliua Tanzania wafu ukawadharau ukawatukana. Ukadharau kabisa ukawaua alafu ukadharau. Sasa uone huu moto tunaokupelekea, utakaa usahau maisha yako yote. Sasa Urusi kuna nini wazee? Yaani ana kitu gani cha kuofa wewe? Njoo huku Marekani upate ofa za ukweli. Njoo Marekani tukushughulikie, tukukamate, tukufunge, alafu Watanzania wawe free. Sasa Urusi atakupa nini rafiki yangu? Ngano. Unaenda kuwalisha bongo nini? Ngano, mikate. Maana ngano atapata mikate. Kuna kitu gani unaenda kupata Urusi rafiki yangu? Ama zile nani za kujilinda kwa Ngoja niwaambieni, sisi ndo Watanganyika wenyewe. Ukiwa watu jisalimishe, tukukamate, uende kufunguliwa mashtaka yako, uozee jela kule. Watanzania they deserve better. They deserve better than that. Wewe. Hiyo ya Samia, jamani, iangalieni movie hii ya huyu bibi vizuri.
Ina maana kubwa katika historia ya Tanzania. Iangalie movie ya Samia, the way atakavyochukuliwa na historia atakayoiandika. Ina maana kubwa na ina fundisho. Yani ina fundisho, ina mfundisho, ina mafunzo. Lazima watu wajifunze kupitia kwa huyu bibi katika dunia ya leo. Hilo ni moja. Sasa kuna swali lingine la bwana Nchimbi. Nchimbi. Kikundi cha huyu Samia na kinamshughulikia. Well, ni mambo yao CCM ndio. Lakini Nchimbi hajawahi kusimama popote akasifia jeshi la polisi kwamba kweli libidi lifanye vile lilivyofanya. Mimi namsaluti kwenye hilo. Inaweza kuwa ndio michezo ya CCM ndio, lakini huo ndio ukweli. Sasa ni lazima tuwe makini. Umakini ndio huo. Hatuwezi kuruhusu Mzanzibar kumwataki Mtanganyika. Na haka ni kikundi kwa Wazanzibari tu ndio amekuwa na mtaki mshikaji. Hatutakubali Mtanganyika yote aweze. Mtanganyika tunamshughulikia sisi wenyewe. Hatuwezi kukubali. Hiyo tunaambia ni ukweli nyinyi wana nyinyi watu wa nani Wazanzibari. Maana nyinyi ndio mmeleta vikosi vyenu huko KMK mkuja kuua Tanzania. Mtanzania hawezi kumiliki chochote Zanzibar. Na nyinyi huwa mnateteana, sijawahi kuona Mzanzibar akisimama akimkandamiza Mzanzibar mwenzie. Sasa lakini nyie mna uwezo na guts za kuweza kumsema Mtanganyika. Nchimbi ni Mtanganyika, japokuwa ni CCM. Ni CCM lenye akili. Na kwenye hilo lazima tuangalie macho mawili. Anayo akili. Wacheze, unaweza kusema wacheze michezo ndio ni batili, lakini ana akili. Toka mauaji yametokea sijamsikia Nchimbi popote akitaja, akisifia kwamba jeshi la polisi lilifanya kazi nzuri. Makonda ndiye amefanya hivyo. Migiro huyu mpumbavu ndiye amefanya hivyo. Huyu Madilu Mwigulu ndiye amefanya hivyo. Hao ni mapapeti wa huyu bibi. Hili ni Nchimbi lina brain kidogo. Anajua. Ni kweli ni CCM ndio. Lakini toka mauaji yalipofanyika hajasimama na kusema kwamba sijui moja mbili tatu. Kama wengine ni kumlamba miguu huyu bibi. Huo ni ukweli. Sasa kwetu tumshuhudia hapa anashughulikiwa na Zenji, na Wazenji hivi hivi kwa sababu ni CCM. Hell no, no. Mtanganyika yote atalindwa na Watanganyika. Hiyo lazima tuambiane ukweli. Ni lazima. Na sio kwamba tunaingia kwenye michezo yao, hapana. Hiyo tunaambiana ukweli.
Habari zenu Watanzania. Watanzania, leo nataka niwaombe kitu kimoja. Tarehe 11 mwezi wa 6, yaani mwezi huu, Mheshimiwa Tundu Lissu atapelekwa mahakamani. Kwa hiyo mimi naomba kila mzalendo, kila Mtanganyika, kila mpenda haki, naomba tukusanyike mbele ya mahakama kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Tundu Lissu. Naomba tukusanyike mbele ya mahakama kwa ajili ya kumuonesha Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba sisi tuko pamoja naye, hayuko peke yake. Kwa sababu kama mnavyojua, Mheshimiwa Tundu Lissu amepitia mateso mengi. Bado yuko gerezani anateswa. Bado yuko gerezani ananyimwa haki zake. Bado yuko gerezani anakandamizwa. Na haya yote ni kwa sababu ya roho yake nzuri, roho ya kupenda haki na roho ya kupigania haki za Watanganyika na maisha ya Watanganyika. Kwa hiyo sisi kama Watanganyika, kitu ambacho tunaweza kumfanyia Mheshimiwa Tundu Lissu ni kumuonesha hii support, kujitokeza kwa wingi mbele ya mahakama hiyo siku tarehe 11 Saa 3 asubuhi. Ninaomba kama una uwezo, ninaomba twende pale mbele ya mahakama kwa ajili ya kumsapoti yeye. Kama una bendera, chukua bendera. Kama una bango, unaweza ukachukua bango ukaandika Free Tundu Lissu ukaenda nalo. Kwa hiyo naomba jamani, tumuoneshe Mheshimiwa Tundu Lissu uzalendo. Sio kwamba sisi ni wanachama, mimi sina chama, lakini Mheshimiwa Tundu Lissu amepigania haki za Watanganyika wote na sio Chadema tu au CCM tu. Kwa hiyo naomba tuwe wazalendo, tumuoneshe sapoti yetu. Asante.
Mimi ukiniuliza kuhusu huyu bwana huyu mimi simwamini kabisa. Huyu bwana ni winga. Huyu bwana yeye ukiomba picha naye au unapiga vizuri Ikulu anakupokea fresh yani. Lakini kikinuka kwako usije ukajichanganya kusema eti Marekani ukawa na Marekani anaongea kitu na wewe unamjibu unavyotaka. Anaongea hiki na wewe unamjibu unavyotaka. Ukiamini kwamba huyu bwana yuko nyuma yako. Huyu bwana likikukuta ni la kwako. Pale na nini kimewakuta pale Venezuela, yule rais wa Venezuela yule alikuwa na uhusiano mzuri tu na Marekani, lakini baada ya hapo yule bwana Trump akawa anamwambia kitu, yule bwana anatunisha misuli. Trump anasema hivi, yule bwana na yeye anatunisha misuli, anaongea hiki na yeye anamjibu hiki. Kwa nini? Akiamini kwamba yupo na huyu bwana, akawa anapiga picha, yupo Ikulu na huyu bwana Putin, yupo sijui wapi, wapo na rais wa China. Kilichowakuta pale Syria, akina Assad walimtegemea sana bwana Putin lakini walikimbia ofisi zao. Kilivyonuka, huyo bwana hayupo. Yeye vitu anavyovitaka tu simu. Wewe yakikukuta mpigie tu simu kwamba bwana, mimi sasa hivi huko wananisumbua, naomba niletee bunduki za 30,000. Ah, faster. Yaani faster, mzigo huo anakuletea delivery bure. Kadi receipt ya EFD anakupatia. Anakuachia silaha zako, ingia mwenyewe nenda kapambane nao. Alafu baada hapo yeye anatulia, unamuona yuko hana shati anavua samaki. Ndo Putin huyo. Kinani tena hivyo ukiishiwa wewe mpigie tu simu, naomba niletee mabomu yenye pilipili ni watawanye hawa hawataki kupiga kura. Ni watawanye hawa wameandamana. Yeye anakuletea tu fresh, yani hana habari ya kuhangaika kwamba sijui atatuma kikosi sijui ili aje kuokoe wewe, amekukuta sijui kimenuka. Hizo bwana Putin hana kabisa yani. Kikinuka ni cha kwako, na bado ukishindwa yeye anatulia tu mabomu. Ila yeye sijui atume kikosi sijui atume nini, hiyo hayupo huyu jamaa huyu. Tofauti na Marekani. Marekani akikusupport ukiwa chini yake, sawa, atakuingilia, atakupangia ulale saa ngapi, uamke saa ngapi. Lakini ukiumwa Marekani atakuletea chanjo, sijui ukisumbuliwa na nini atakuletea. Mna migogoro ya ninyi kwa ninyi atajitokeza aseme kwamba anawasuluhisha. Mseme kwamba sisi sijui tunaonewa na uongozi, atajitokeza kuja kuchunguza huo uongozi naendaje, hadi bunge lake watakao atapanga bajeti hiyo naendaje. Sijui shule hazipo atajenga madarasa, ndio maana utaona kuna shida atakusaidia. Ndio maana nchi kama kule Malawi kule utakuta mpaka vyuo vya shule vimeandikwa ni kwa hisani ya watu wa Marekani. Unaona matangazo ya malaria kule Malawi utaona yanatangazwa kuwa jikinge vyandarua bure wanapewa ni kwa hisani ya watu wa Marekani. Dawa za ukimwi utakuta ni kwa hisani sijui ya watu wa Marekani. Si unanielewa ni huko nani, lakini sisi tuna pato la ndani. Hayo mambo sisi hatuna. Sisi wa Tanzania tunajiweza, hatuna lolote. Hatuna shida kama hizo. Tunazungumzia tu. Msije mkasema kwamba watu wa Malawi hawachelewi kusema kwamba mimi sijui ni kibaraka wa Marekani. Jamani, kweli Marekani anaweza kuwa na kibaraka kama mimi? Au kwamba mimi nina ndoto nataka nijipendekeze niwe chawa ili niende Marekani. Kiukweli hiyo ndoto hata nikiota siwezi kuiamini kwamba mimi ndo kwenda Marekani. Sijawahi kuota kwenda Marekani. Sio kwamba sipendi kwenda Marekani, natamani kwenda, lakini najua kabisa haiwezekani kwenda. Hata kwamba ninachokiongea hiki hata Trump wala mtu yeyote wa Marekani hawezi kukiona. Kwa mimi kwamba ninaletwa, mimi nafunguka tu, ni hisia zangu tu. Lakini sisi wa Tanzania hatunaga mambo hayo. Sijui unanielewa ninyi.
Habari zenu wa Tanzania. Kuna video nilifanya wiki iliyopita ilikuwa inaelezea zile accountability steps ambazo serikali haramu inatakiwa ifanye ili kuavoid hizo sanctions, vikwazo. Ya, nikawa kuna kitu nimesema. Hebu tusikilize. Press freedom, lift bans on independent media outlets. Mmefungia fungia wale waandishi wa Ya, tuishie hapo. Mtakuwa kuna mabadiliko mnaona. Mmeona sasa hivi media zinaanza kuongelea ongelea mambo ya siasa, wanajidai kama kuchambua chambua mambo yanaendelea, sijui nini, wanamhoji sijui waziri wa mambo ya ndani. Guys, yani hawa waandishi wa habari ni mawinga kama mawinga wengine. Msitolewe kwenye reli mpaka siku mkija kuona wanamhoji mtu kuhusiana na vifo vilivyotokea Oktoba 29, msije mkatolewa kwenye reli kabisa. Kama hawajagusa kwenye mauaji na nani aliua na hatua zipi wanaenda kuyachukulia hayo mauaji wale waliua, msitolewe kwenye reli. Yaani hii ni biashara, wako kikazi.
Yaani hawa ni machawa kama machawa wengine, wasio wakatoa kwenye reli kabisa, kwa sababu wanaanza kugusia gusia hapa na pale, sijui nini na no hizi, na wanajidai kwamba hizo steps wanaanza kuzifuatilia, kuzifanyia kazi. Mmesikia kina wachokonozi wameachiliwa nao, ni jana au ni juzi ya hizi ni baadhi ya vigezo walivyoambiwa wafanye ili kuepuka hizo sanction. Hakuna chochote wanachokifanya ni kujisafisha kabla ya vyote. Unaona wanaanza na hivi vilaini laini. Yani I doubt kama Tundu Lissu hataachiwa kesho kutwa. Tutaona kama hataachiwa. Hizi ni kutapatapa kwao kukamilisha hii listi niliyowasomea. Hakuna jipya. Yaani tukishajua wauaji na wamefanywa nini, hapo ndo tuta relax. Without that tuendelee kulisongesha. Sabasaba inakuja. Dini zote, rika zote. Yaani wewe Mtanzania kama Mtanzania. Na hiki ni kigezo mojawapo kwenye hii accountability steps. Waachie watu uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea ni pamoja na uhuru wa kuandamana. Ina maana mkiandamana Sabasaba kabla yani kabla hizi sanction au baada, hakuna atakayewagusa kwa sababu wanaogopa, wanajinyea huko aliko, kwa sababu mahela yao yote wameficha kule. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa kujiachia. Lakini hawa waandishi usije ukatolewa kwenye reli na hivi vitu vinavyoendelea vidogo vidogo. Yani mkiona Tundu Lissu akiachiwa hatusherekei kwa sababu ni haki yake kuachiliwa. Tutasherekea tu uhuru wake, lakini sio kwao kumwachia. It's too late guys.
Habari zenu wa Tanzania. Nadhani mmeshaona mjadala ambao unaendelea huko mitandaoni kuhusu ile interview ya Samia na yule mwanahabari wa Urusi. Na nadhani kitu ambacho kinazua mjadala ni kulingana na jinsi ambavyo Samia alijibu lile swali ambalo aliulizwa na yule mwanahabari. Na kusema ukweli, mimi sidhani kama Samia alielewa lile swali ambalo aliulizwa, kwa sababu yule mwanahabari alimuuliza hivi, wewe kama rais au Tanzania kama nchi, mna mtazamo gani kuhusu Urusi kulingana na vile vikwazo ambavyo Urusi imewekewa na nchi za Magharibi, yani zile sanctions ambazo Urusi imewekewa na nchi za Magharibi, kulingana na kwamba wewe unataka kuexpand biashara, unataka kuexpand mahusiano baina ya Tanzania na Urusi. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, Samia akajibu kwamba Tanzania hatuna sanctions zozote na akaishia hapo. Kwa hiyo mimi sidhani kama alielewa lile swali ambalo alitakiwa kujibu, lakini yule mwanahabari alitaka mjadala kuhusu vile vikwazo dhidi ya Urusi na alitaka ajue vile vikwazo vinaweza kuathiri vipi mahusiano ya biashara kati ya Tanzania na Urusi, kwa sababu kiukweli ni kwamba Urusi imewekewa vikwazo vikubwa sana na nchi za Magharibi tangu mwaka 2022 ambapo walianzisha vita na Ukraine. Waliwekewa vikwazo vingi sana ambavyo vinagusa sekta mbalimbali kama benki, fedha, biashara, viongozi, lakini teknolojia, nishati na usafiri, lakini vitu vingi mbalimbali. Lakini cha msingi ni kwamba Samia hakuelewa lile swali ambalo aliulizwa. Ni aibu kubwa kwa taifa. Wakati mwingine ninapata aibu kusema natoka Tanzania kwa sababu rais wangu hayuko smart.
Wapenzi wangu, wanatafuta mtu wa kumuua tarehe 10 kwa ajili ya kiki ya tarehe 11 Lissu atakuwa mahakamani. Kama nilivyowaambia, kuna sumu atapewa Lissu. Walivyokuwa vichwa maji mazero brain wanaye, halafu anataka kumpa sumu. Eti itaonekana tusipe kwanza gerezani walivyokuwa mazero brain. Tusubiri akitoka gerezani ndio tumpe. Tukishampa itaonekana hakupewa kule gerezani. Lissu uko chini ya nani? Si uko chini yenu? Samia Suluhu Hassan, wakina Paul Makonda, wakina Kikwete, na chini ya magereza na nani? Na mahakama. Yaani mkimpea hapo lazima ni nyie. Hata kama Mkimpa leo katoka, kesho akapata shida, ni nyie. Hata kama ni baada ya wiki moja, mwezi, ni nyie. Mngepata akili ndogo tu, huyu tumwachie, tudili naye yuko nje, tudili naye yuko huko nje. Lakini mnampa sumu yuko ndani na mnaye mikononi mwenu, halafu eti sisi tutasema hakuwa kwetu, yuko chini ya nani? Mbwa yenyewe takataka kabisa. Hivi Samia, mna akili timamu kweli? Wewe Abduli, mna akili timamu kweli? Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Kenge.
Bunge la Ulaya wanasema viongozi wa Afrika ndio wanaiba mali za Afrika na kuzipeleka Ulaya na kusababisha migogoro katika nchi zao, ikipelekea mpaka ugaidi, mpaka vitendo vya kiuasi vikitokea katika nchi zao, kwa kupandikiza kuwa wazungu ndio wanakuja kuiba mali zao, lakini sio kweli. Ni viongozi wa Afrika ndio wanashiriki kuiba mali za Waafrika. Watu wa Ulaya, bunge la Ulaya wamezungumza hivyo. Nadhani kwenye ile video kama umeiona inasambaa sana sasa hivi mitandaoni. Na hii ni kweli, hili ni kweli. Kwa miaka yote katika nchi ambazo zina migogoro, Kongo, Somalia, Sudani, wapi kote, viongozi ndio wanasababisha haya mambo.
Mwambieni Gwajima alipo awe makini, alipo awe makini. Hawa watu wamefuata, wameenda kwa Gwajima, wana hasira sana sana, eti Gwajima amekuwa akihubiri anawatukana wao, haumnipati ngosi, vitu gani gani. Sasa sio na matatizo gani hasa, sio anataka hubiri kitu gani? Wao ndo wanaomfuatilia. Akihubiri wanasema jiwe likirushwa gizani, ukiona jiwe limekugusa ujue ni wewe, ni nyie, ni nyie Gwajima, wewe wewe wewe. Kama Gwajima anahubiri basi jiwe limekupata ni wewe. Sumani kina George Bagemu, Kikwete kawaambia mumfuate Gwajima. Kikwete huna hata akili kabisa, kichwa zero brain wewe. Achana na Mr. Gwajima, achana naye kabisa. Naona amefuata Gwajima. Mwambieni Gwajima hii video mtagi, na kama inawezekana mtu aongelee kwenye page yake ama ashare video zangu, ama unaweza kuchukua video za Gwajima mkatagi mkamwambia jamani, ulipokuwa makini sana. Tafadhali sana fanya
Kwenda na hiyo Tanzania yako unaringia watu. Nani amekwambia si hatuna nchi? Na nani amekwambia tunaja kuja huko? Ati Kenyan content creators have been banned to step feet in Tanzania. Tanzania ni peponi ama mbinguni? Kwenda! Ha? Sasa wacha tukwambie, sisi wa Kenya tunapenda wa Tanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi. Kwani utatulazimisha tukupende? Kwenda kabisa. Ha? Ati wa Kenya content creators wasikanyage Tanzania. Nani anaja na kuja huko? Nani anaja na kuja huko? Kwenda kabisa. Sisi tunapenda wa Tanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi na hatutakupenda. Kwani unatulazimisha tukupende?
Huu ni ujumbe wangu kwenu wanaharakati wa Tanganyika. Mwanaharakati yoyote anayopigania haki katika nchi yetu anapitia mambo magumu sana. Ameona mengi sana. Tumeona ndugu zetu akina Humphrey Polepole, Mdude Mpaluka Nyagali, Deusdedith Soka, Dionisi Kipanya, Shadrack Chaula, Jacob Mlai wametekwa na kupotezwa, lakini bado watu wako mstari wa mbele wanapigania haki katika nchi yetu. Tumeona maiti, watu wameuawa, maiti zikitapakaa kwenye ardhi ya Tanganyika. Watu bado wako mstari wa mbele wakipigania haki katika nchi yetu ya Tanganyika. Mungu awatie nguvu sana, tusikate tamaa. Mafanikio yapo kwenye maumivu. Tutaona mengi sana. Tutaona kina James Temba amekatwa vichwa. Tutashuhudia ndugu zetu wa karibu na marafiki zetu wa karibu wakisaliti mapambano. Tutashuhudia Watanganyika wengi sana wakipotezwa. Lakini bado tusonge mbele kwa sababu sisi tunaipigania Tanganyika ambayo kila Mtanganyika atakuwa na uhuru na haki. Kila Mtanganyika atafanya mambo yake, ataenda popote anapotaka bila kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Kila Mtanganyika atakuwa huru kuikosoa serikali itakayokuwepo madarakani, ambayo serikali hiyo itakuwa imetokana na watu. Kila Mtanganyika atakuwa na haki ya kuishi.
Kila Mtanganyika atakuwa na haki ya kumiliki ardhi. Kila Mtanganyika atakuwa na haki ya kwenda mahakamani kupata haki, awe maskini au tajiri, bali sheria itaamua haki ya kila mtu, maskini na tajiri. Ndio Tanganyika ambayo tunaipigania. Kwa hiyo ndugu zangu wanaharakati, msichoke, msirudi nyuma, msichoke, msirudi nyuma, msikate tamaa. Hii safari inawezekana ikawa fupi au ikawa ndefu. Tusonge mbele. Ipo siku tutakuja, tutakutana hapa mimi na wewe kuja kusherehekea mambo mema na mazuri ya Tanganyika ambayo mimi na wewe tumeshiriki kuyapigania. Uwe na Jumapili nzuri kabisa mwanaharakati. Namwomba Mungu akulinde na kutunza ili siku tukikomboa Tanganyika, mimi na wewe tuwe wa kwanza kusherehekea haya ambayo tunayafanya sasa. Thank you.
Kwenye huu muungano Zanzibari inanufaika sana kuliko Tanzania bara. Nimekuwepo huko kwa muda kidogo, nimepata kujua hiko kitu kwamba Wazanzibari kwenye huu muungano, nature ya huu muungano toka asubuhi umekaa kwa favor Wazanzibari, na hiki kitu Watanzania bara au Watanganyika hawajui. Why? Kwanza natakiwa mjue Tanzania bara wanapotoshwa, wanaambiwa kwamba Tanzania ni nchi moja, serikali ni moja, lakini ukifika Zanzibar utagundua kabisa kwamba Zanzibari kuna serikali yake iliyokamilika, kuanzia rais, makamu wa rais wawili, unakuja mawaziri, wawakilishi ambao ndo wabunge, unakuja yani kila kitu wanacho. Na kwa nini wananufaika zaidi? Kwanza wanajiendesha wenyewe. Nitoe mfano hapa. Hujawahi kusikia rais wa Tanzania amemtumbua waziri wa Zanzibar, na hutawahi kusikia. Hujawahi kusikia rais wa Tanzania anamwongelea vibaya, labda kwa kumkosoa au kumwelekeza au anatoa maelekezo kwa wizara ya elimu Zanzibar. Hujawahi kusikia. Zanzibari wana wizara yao ya elimu, wana wizara yao ya utalii, wana wizara yao ya afya na wanajitegemea. Sika tunaelewana? Wanajitegemea. Huwezi ukakuta waziri wa afya Tanzania sasa amekuja kuzindua hospitali iliyojengwa Zanzibar. Kwa hiyo hawa watu wana serikali yao na wameenda mbali zaidi. Sasa hivi wana mamlaka yao ya mapato. Mwanzo haikuwa mamlaka kamili, ilikuwa ni just board ZRB. Sasa hivi sasa ni ZRA, mamlaka ya mapato Zanzibar. Hivi vyote vinafanyika, Watanganyika hawako aware. Hivi vyote vinafanyika, Watanganyika hawajui. Look at this. Mzanzibari ana uwezo wa kwenda kule bara akaongoza ngazi yoyote anayoitaka, kuanzia mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa nyumba kumi, mjumbe wa nyumba kumi hadi rais. Sasa toka kule Mtanganyika uje huku, uje Zanzibar, alafu useme kwamba nahitaji kuongoza huku, haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana. Kwa hiyo kwenye huu muungano Tanganyika kama wananyonywa hivi, kama wanadanganywa, kama wanapumbazwa hivi, sio? Tunaelewana? Yaani ni kama wanapumbazwa fulani hivi, kwa sababu kule wanafundishwa Tanzania na mikoa mingapi wanasema, lakini huku wanafundishwa Zanzibar na mikoa mingapi? Sio? Yaani ni vitu tofauti, ni vitu tofauti. Huku wanapoongelea nchi shuleni wanaongelea Zanzibari, ndio wanaongelea hii kama nchi, nchi yetu. Kule wanapoongelea nchi wanaongelea Tanzania, Kuna kaupumbazi fulani, wanapumbazwa, wanapumbazwa. Na sasa sijajua kwa nini muungano umekuwa wa kipuzi namna hii. Sijajua shida ilianzia wapi. Ndio maana kuna kipindi inafika Wazanzibari wanakuwa hawautaki muungano kwa sababu wanaona kama kila sehemu wamejitegemea. Wizara ya afya, wizara ya elimu, wizara ya nini hii, utalii, wizara zote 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 hawaingiliwi, hawaingiliwi. Na kinachonimizaga utakuta mbunge wa huku ambaye ni mwakilishi na kuna mbunge wa huku ambaye ni mbunge, kwa sababu huku kuna watu wawili, kuna wawakilishi na wabunge wa huku Zanzibar. Wana uwezo wa kwenda kuiongelea kule bungeni Tanganyika vyovyote vile, vyovyote vile, kwenye bajeti, kwenye nini, wanakuwepo kule, kwenye vikao vile nyeti vya kuhusu Tanganyika wanakuwepo kule. Lakini hakuna hata siku moja ukamuona mbunge wa Tanganyika amekuja kuzungumzia huku, amekuja kwenye baraza huku. Yaani hata rais anapokuja huku, rais wa Tanzania anapokuja huku, anakuja kama rais wa muungano, lakini sio rais. Haji kama rais, kuja kama rais wa muungano. You guys, Zanzibari wana rais wa kwao.
Constable Kenya